Leo Yesu yote anajibu. Leo yote Yesu anajibu. Leo Yesu yote anajibu. Leo Yesu anajibu maswali yako. Anajibu maswali yako. Yesu anajibu maswali yako. Anajibu maswali yako.
Come on. Yes, yes, yes. Zoom, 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 zoom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeonewa sana.
Come on.
Kama umefungwa kwenye madhabahu na kufungua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu iliyokufungia na ifungua.
Kwa jina la Yesu.
Nakufungua kwa jina la Yesu. Nakufungua kwa jina la Yesu. Nakufungua kwa jina la Yesu.
Yeah.
Kifungo cha madhabahu na ufunguliwe. Uwe huru. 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 Uwe huru.
Napokea.
Napokea.
I receive.
Kifungo cha madhabahu.
Amen.
Kifungo cha madhabahu.
I receive.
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 Uwe huru.
I receive.
Pokea uhuru. Pokea uhuru.
I receive. I receive. Yes, hallelujah. I receive. I receive. I receive. Yo.
Na kufungua na kifungo cha madhabahu.
I receive.
Mamlaka niliyopewa.
I receive.
Yesu alishuka kuzimu.
I receive.
Akanyang'anya funguo.
I receive.
Hiyo funguo sasa.
I receive.
Naenda kukufungua.
I receive.
Naenda kukufungua.
Napokea.
Naenda kukufungua.
Napokea.
Kufungua na kifungo.
I receive.
Cha madhabahu.
I receive.
Watu huru. Watu huru.
I receive. I receive. Napokea. Napokea. I receive. Hallelujah. Hallelujah.
Yote aliyefunga maisha yako kuanzia sasa, wewe ni mwamba.
Hallelujah. I receive. I receive. I receive.
Yesu amejenga msingi, ameshawekeza, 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 anawekeza, anawekeza, Yesu anawekeza, Yesu anawekeza, Yesu anawekeza, Yesu anawekeza.
I receive. I receive. I receive. I receive. Napokea. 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 I receive. Yes. I receive. Pick, pick, pick. I receive. Jina Yesu.
Umeambiwa uwezi, umeokoka nini? Unajifanya umeokoka, umeokoka nini?
Yes. Yes.
Wanakuchezea chezea, wanakudomasa domasa.
Oh, yes. Oh, yes.
Nasema leo mwisho wao wa kukudomasa.
Oh, yes. Oh.
Leo mwisho wao wa kukudomasa.
Oh, yes.
Leo mwisho wao wa kukudomasa.
Oh, yes. Oh, yes.
Yesu anawekeza.
Oh, yes.
Oh.
Oh, yes.
Ufalme wa Bwana unaingia ndani yako.
Oh, yes. Oh, yes.
Pokea.
Oh, come on.
Ufalme wa Mungu.
Napokea.
Pokea Roho wa Bwana.
Napokea.
Nguvu ya Mungu.
Napokea.
Nguvu. Pokea mamlaka.
I receive. I receive. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yesu anakuwekeza.
Oh yes.
Oh!
Yeah.
Nuru ya Bwana na ishuke ndani yako.
Oh yes.
Pokea nuru na mwanga.
Oh yes.
Upate kuona.
Oh yes.
Nafungua macho ya roho. Nafungua macho ya roho.
Oh yes.
Nafungua kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Upate kuona.
Yeah, yes.
Fungua.
Oh yes.
Upate kufanikiwa.
Yes.
Oh.
Oh yes. Napokea. I receive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeonewa sana.
Amen.
Umedharauliwa sana.
I receive.
Umetemwa tamate.
Amen.
Umeonekana hufai.
Amen.
Leo Yesu anaenda kuwekeza. Oh, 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 oh. Yesu anaenda kukuinua upya.
Oh yes.
Yesu anaenda kuinua upya.
Oh yes.
Yesu anaenda kufanya mambo mapya.
Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Yes, thank you, Bishop. Oh yes. Yo. Come on.
Wakasema hutazaa wewe, hutaolewa wewe.
Oh yes.
Wa. Wa, sema wa.
Wow.
Wa.
Wow.
Wa.
Wow.
Wa.
Wow.
Wa.
Wow.
Wa. Sema naolewa. Sema naoa. Sema naolewa. Kwa jina la Yesu, pokea mume wako, pokea mke. Wanasema wewe ni nani?
Oh, come on.
Sema yani haka ni katoto.
Oh yes.
Hakata tufanye chochote.
Oh yes.
Wale wanaopenya kwenye mianya wale wanaopita kwenye kona, leo tunafunga milango yao.
Oh yes. Come on. Oh yes.
Leo mwamba ulio imara unaingia ndani yako.
Oh yes.
Mwamba.
Oh, come on.
Leo msingi.
Yes, I pick it. Yes, pick, pick, pick. Vunja. Fire.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusome maandiko, kaa chini mtumishi.
Yes.
Soma Mathayo 16, 18, 19. Soma pale haraka haraka. Roho wa Bwana atembee ndani yako, afanye operation upya. Ninatamka kwa jina la Yesu, wewe ni mwingine.
Leo jina lako mbinguni limebadilishwa.
Amen.
Leo walikuwa wanakuita twende kwa fulani kukumtesa, leo wanasema tunatukimbie, maana moto unawaka. Leo dira zao hazitafanya kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunazikamata zile dira zao kwa jina la Yesu Kristo. Nisomee papa.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Mathayo 16 kuanzia mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Na lolote. Kwanza anasema wewe ndio Petro. Anasema wewe ndio Eliza, wewe ndio Edina, wewe ndio Agata. Anasema wewe ndio Emi. Anasema wewe ndio Debora. Anasema wewe ndio Andrea. Anasema wewe ndio Milan. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda kabisa. Anasema na mimi nakupa ufunguo wa mamlaka, ukilifunga duniani na mbinguni limefungwa. Leo ni siku ya kuwafunga wale wanaokutesa.
Yes.
Leo ni siku ya kuwafunga wale wanaokutesa.
Oh yes.
Unawafungia duniani na mbinguni tena useme wasifanikiwe kabisa, wawe mafukale nyikani huko.
Amen.
Mungu anaenda kupatia mamlaka leo.
Amen.
Leo anaenda kukabidhi funguo ya mamlaka.
Amen.
Ya kukanyaga wale wachawi.
Amen.
Nasema ukifunga limefungwa, ukilifungua hapa limefunguliwa mbinguni.
Amen.
Nasema wewe ndio Petro. Haleluya.
Amen.
Je, uko tayari kupokea mamlaka?
Amen.
Fungua, weka bakuli lako.
Oh yes.
Safishe bakuli lako vizuri. Safisha.
Amen.
Nenda kupokea nguvu ya tofauti.
Amen.
Yes, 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 yes. Yes.
Akasema na wewe ndio Petro.
Yes.
Na wewe ndio fulani. Jina lako limeandikwa kule. Wewe jiwe dogo.
Amen.
Juu ya mwamba utalijenga kanisa langu.
Amen.
Anasema nakupa funguo wa mamlaka.
Amen.
Kwa nikilifunga hapa na mbinguni limefungwa.
Oh yes.
Yaani wewe leo pokea hiki kitu.
Amen.
Yes, I receive.
Amen.
Napokea.
Sababu ukifunga namna hii, ukisema ninafunga kwa jina la Yesu, hakuna hapa mpenyo, hakuna mpenyo.
Yes.
Kama usiku unasema nafunga ndege, hakuna kuruka kwenye anga hili.
Amen.
Oh yes.
Ukisema hakuna filimbi za wachawi kuimba hapa zote. Anasema nazisaga saga kwa mamlaka iliyopewa, zinasagwa zile filimbi.
Oh yes.
Alafu unaenda kufungulia baraka biashara yako, maisha yako.
Amen.
Unafungulia baraka.
Yes.
Amen.
Juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia Sauli, nenda kwenye nyumba fulani utamkuta mtu fulani, alafu atakwambia ya kupasayo kutenda.
Amen.
Unaelewa? Sauli aliambiwa hivyo. Alivyotembea kwenda kuwa watakatifu, akakuta mwanga mkali akadondoka. Anasema wewe unaniuzi wewe. Wewe unani? Mimi ndimi Bwana Yesu. Unaniuzi. Sasa akawa kipofu pale, akamwambia haya, nenda sehemu fulani utakutana kule na mtu atakwambia leo nataka uondoke upofu wako.
Amen.
Mungu akupe macho ya rohoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akupe macho ya rohoni.
Amen.
I receive.
Akaenda. Alivyoenda alikutana na nani? Sauli alikutana na nani? Eh? Yesu alikutana naye. Hapo akamwambia nenda sehemu fulani utakutana na mtu atakwambia. Ni nani alikuwa? Alimwambia aende kwa nani? Kwa Petro, kwa Anania, kwa nani?
Anania.
Eh? Haleluya.
Amen.
Amen.
Naomba mnitafutie. Mchungaji amesema ni Anania.
Ni Anania.
Akamwombea. Alafu akampa macho sasa. Akawa sasa mtu mwingine. Akaanza Na akatamka maneno. Alitamka nini? Paulo baada ya kuombewa alivyotoka pale, kuna maneno aliyasema. Nani anayakumbuka? Soma Wafilipi 3:8-11. Soma pale. Kuna maneno aliyasema.